Unajua, hebu ifike wakati tu wa kweli, huwezi ukamfananisha kipa yote na Djigui Diarra. Na ndio maana kuna kipindi fulani niliwaambia tusimfananishe kipa wetu Kobisi na Djigui Diarra. Hii adhabu alompa Djigui Diarra hiyo amemuonea, kwa sababu tunaambiwa kwamba huyu Djigui Diarra alimfuata mwamuzi, alienda. Unajua, ifike wakati, hebu tuweni wa kweli. Huyu alimfuata mwamuzi, alienda kumwambia nini? Wangemwacha ili waone, je, anataka kupigana ama anataka kuongea naye nini? Kwa hiyo sasa hivi kwenye mpira wetu wa Tanzania ukimfuata mwamuzi unafungiwa. Huyu kafungiwa kwa kosa gani? Kuna wengine anaweza akasema kwamba alionyesha kidole. Hebu mtajie kwenye sheria gani? Iwe sheria ya nchi, iwe sheria ya mpira, kwamba ukionyesha kidole chochote kile basi ni kosa na unastahili kufungiwa. Hii ni sheria gani? Swala bwana la Djigui Diarra, kwanza unapomzungumzia Djigui Diarra, wanayanga wanamuita screen protector. Huyu ni golikipa bora kabisa. Aliyefanya alichokifanya Djigui Diarra hapa Tanzania kila mtu kakiona, especially na timu yake ya Mali. Ni kipa bora ambaye mimi binafsi na mashabiki wote wataungana na mimi kwamba huyu ana thamani ya nyota 5 kabisa. Unajua, hebu ifike wakati tu wa kweli. Huyu Djigui Diarra ndo icon ya magolikipa kwenye ligi yetu. Huyu ni kipa bora, huwezi ukamfananisha kipa yote na huyu Djigui Diarra. Na ndio maana kuna kipindi fulani niliwaambia tusimfananishe kipa wetu Kobisi na Djigui Diarra, japo watu wengi sana walinijia juu. Djigui Diarra juzi alifungiwa, of course kuna maneno mengi yalisemwa, lakini mimi nataka niseme tu kitu kimoja. Hii adhabu alompa Djigui Diarra hiyo amemuonea, kwa sababu tunaambiwa kwamba huyu Djigui Diarra alimfuata mwamuzi, alienda. Unajua, ifike wakati, hebu tuweni wa kweli. Huyu alimfuata mwamuzi, alienda kumwambia nini? Wangemwacha ili waone, je, anataka kupigana ama anataka kuongea naye nini? Kwa hiyo sasa hivi kwenye mpira wetu wa Tanzania ukimfuata mwamuzi unafungiwa. Ni mambo ambayo ndugu zangu, haya tunaweza tukafurahia kama si mashabiki wa Simba kwamba huyu mwamba amepewa adhabu, lakini tuweni wa kweli kwa aina moja au nyingine. Huyu kafungiwa kwa kosa gani? Kuna wengine anaweza akasema kwamba alionyesha kidole. Hebu mtajie kwenye sheria gani? Iwe sheria ya nchi, iwe sheria ya mpira, kwamba ukionyesha kidole chochote kile basi ni kosa na unastahili kufungiwa. Hivi vidole havina kosa lolote. Hichi kuna kidole cha mwanzo mpaka kidole cha kati, kidole cha mwisho, kidole cha ambao cha shahada. Hii ni sheria gani? Unasema ukionyesha kidole unapaswa ufungiwe. Na ndio maana nasema tukiacha mapenzi au ushabiki wetu wa Simba, tusimamie ukweli kabisa. Huyu Djigui Diarra kaonewa. Kwa sababu unaweza kusema kwamba ametoa lugha chafu ipi? Kuna mtu mmoja pale anasema inawezekana mimi namtetea Djigui Diarra. Hebu tuongee ukweli. Ule refari kapigwa ama kasukumwa? Yaani wametumia kigezo gani? Hapa tu kwenye kigezo. Sisemi kwamba Djigui Diarra astahili kufungiwa, inawezekana anastahili kufungiwa, lakini kigezo gani? Sheria gani inasema unapomnyoshia mtu kidole inakuwa ni kosa? Ama huyu refari alimwambia kitu gani au alimsuku au aisee, ni mimi hapa napata shida kwa kweli. Ndio maana nasema wanapotumia nafasi hii kumfungia Djigui Diarra, kwanza ni hasara kama taifa. Sisi tuna magolikipa wengi ambao ni wanategemea kumwangalia Djigui Diarra anafanya nini. Djigui Diarra ni dhahabu ndani ya ligi yetu. Sasa unapomfungia leo kwa kosa ambalo la ovyo, hii unaenda kudodosha mpira wetu. Na hili jambo, hebu hii mamlaka ambao wanajiita bodi ya ligi kupitia masaa 72 wafikirie vizuri jambo, wasiendeshe kimiamko. Ili mradi sisi watu wa Simba tunaweka pressure kwamba Djigui Diarra afungiwe, Djigui Diarra afungiwe. Fanyeni kazi yenu, msipangiwe pangiwe. Hili jambo halifai kwa maslahi mapana ya mpira wetu.
Lakini pia mashabiki wa Yanga wamejitokeza kwenda kumchangia, na pia amesikika mwanachama wa Yanga ambaye pia ni shabiki wa Yanga ambaye mwanzoni alikuwa upande wenu Simba, Haji Sunday Manara, akiwa anapinga wanachama wa Yanga kumchangia Djigui Diarra. Wewe unaizungumziaje?
Kwanza mimi nataka nimwambie kitu kidogo huyu Haji Sunday Manara ni mheshimiwa, amefanya makubwa ndani ya akiwa na Simba, of course na alipokuwa Yanga. Mimi ningemshauri tu mambo ya mpira, hebu achane nayo, kwa sababu sasa hivi kashakuwa mheshimiwa, watu wanakuheshimu. Kwa unapojiingiza kwenye mpira, of course unapokuja kwamba kuikandamiza Yanga kwa aina moja au nyingine, ili jambo watatokea vijana. Na mimi nasema huyu Ally Kamwe si tunamjua, atakuja kumjibu mheshimiwa, itaonekana akafanyaje, kamvunjia heshima. Mimi nimtumie nafasi hii kumshauri, haya mambo ya mpira tuachie sisi, yeye aendelee na udiwani wake kabisa. Mashabiki wa Yanga wanapomchangia Djigui Diarra, kwanza sio kwamba Djigui Diarra ana pesa ya kulipa hii. Mimi na imani ni kiasi kidogo sana. Djigui Diarra ni mchezaji ambaye kacheza mpira kwa muda mrefu, hicho kiasi ni kidogo kwake, lakini mashabiki wa Yanga wameamua kuifanya hili, kulibeba kama hili jambo ni la kwao, kwamba huyu Djigui Diarra alikuwa anatupambania kwenye nembo yetu ya Yanga, alikuwa anavuja jasho kwa ajili ya nembo ya Yanga Africa. Kwa nini wana Yanga nao wasisimame nao? Na mimi nitumie fursa hii kuambia wana Yanga, linapokuja umoja kwenye timu yao au linapokuja kuonyesha mapenzi yale ya kweli, wana Yanga huwa mara nyingi wanafanikiwa. Na ndio maana hata jambo la kumchangia mchezaji fulani, wana Yanga wanachangia hela nyingi. Na ndio maana mimi nilisikitika juzi, nimeona Kibabage kapu kubwa, lakini kachangiwa elfu ngapi? 6,800. Ni hela ambayo ya mbuzi. Na ndio maana nasema tunapokuja swala hili la Yanga kusimama na wachezaji wao, Yanga wako makini, statistic inawabeba. Kuna mchezaji ambaye alikatishwa tamaa kama Dube, lakini wana Yanga walisimama naye, wana Yanga walimchangia wakampa hela. Na mimi nikwambie tu, hata TFF kupitia bodi ya ligi wangetaka milioni 100, basi mashabiki wa Yanga wangeweza kumchangia kabisa. Unapoizungumzia Yanga, Yanga ni ya wananchi. Kuna mtu fulani anaweza akasema kwamba mimi naitetea Yanga ama nainufaisha Yanga. Hebu tuambie, hebu mashabiki wa Simba wenzangu, hebu tujeni na hoja statistics, tusibishane, tukuje kwa hoja. Napokuja swala la kuchangia wachezaji, Yanga wanakuwa nyuma. Yanga wanapowaimba wachezaji wao inakuwaje Yanga? Brother, hebu tuwe wa kweli kabisa kwenye hili swala la kuchangia wachezaji. Wana Yanga wanastahili hongera, wanastahili sifa, na hizi hela watachanga na nyingine zitabakia. Mimi nimenyoka. Unajua mimi mambo haya ya kinafiki ya kitoto mimi nakuwa siyawezi, kwa sababu unaposema kwamba Damaro sio Mtanzania apelekwe FIFA au Yanga akate pointi, hili jambo wana Simba, hebu tuacheni ya mambo. Hebu ambie mashabiki wote wa Simba, sisi tulikuwa na Kibu Denis. Kibu Denis alikuwa ni Mkongomani yule, sio Mtanzania of course. Kibu Denis kapewa raia wa Tanzania, kacheza kwa sisi Simba. Mwana Yanga upi ametoka akaongea choko choko yote juu ya jambo la Kibu Denis. Ndio maana nasema haya mambo ndugu zangu, hebu tuacheni, hana nafasi. Leo hii tunapoamua kutumia hizi mbinu za nje ya uwanja kuizofisha Yanga Afrika, hebu tuangalie maslahi mapana ya mpira wetu. Kwenye swala la Kibu Denis, mbona wasemi? Na of course yule Damaro mwenyewe hajaanza kuchezea Yanga, kaanza kuchezea Singida. Hebu niwaambie leo hii wana Simba tunaposema kwamba Yanga Afrika akatwe point ama Damaro sio Mtanzania, vipi kwenye Kibu Denis? Hebu tutumie fursa hii kuambia mashabiki wenzangu wa Simba, haya mambo tuachane nayo. Mimi nitashangaa sana mwaka huu tusipoweza kuchukua ubingwa na Simba, kwa sababu kikosi tunacho, timu inaimarika. Hebu tuache hizi chokochoko ambazo tunazoleta hizi nje ya uwanja. Simba inaweza kuchukua ubingwa bila kuleta fitina yote, sababu kama unavyoona Yanga Afrika sasa hivi hayupo katika ubora wake. Yanga Afrika kashuka kiwango, Simba sasa hivi tuko bora. Hebu tusianza kutafuta hizi chokochoko za kuwachokoza wa Yanga Afrika ama kuwaletea hujuma, kuwaletea fitna, ikiwemo Yanga sija katwe huyu Damaro kafanya hivi, Damaro sio Mtanzania. Wana Simba tunakwama wapi? Timu tunayo, tupambane ndani ya uwanja. Haya mambo mengine hayana nafasi. Unajua Mashabiki wengi wa Simba tuna hamu ama tuna kiu ya kunyanyua ubingwa. Tunaangalia namna gani ya kuweza kunyanyua ubingwa. Hili jambo ni zuri, lakini tufanye ndani ya uwanja. Nje ya uwanja ya mambo jamani, hebu tuiacheni wa mashabiki zangu wa Simba. Tunatia aibu.